Uchaguzi msingi wake mkubwa ni kusimamisha uwajibikaji, na nchi yoyote ambayo haitokuwa na uwajibikaji mtadanganyana, hamna mtakapokwenda, kwa sababu watu watakuwa wezi tu, watu watakuwa wezi, mtadanganyana kusema kuna ripoti ya auditor, lakini ukisikiliza kimya, yule kakata kipande hichi, yule kakata, yaani ni kama nchi na mara imekatwa kidole, huko imekatwa sikio, hamna mtakapokwenda. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ili umsimamie huyu wa chini, lazima na wewe mwenyewe uwe wa juu, uwe umefuata msingi wa uwajibikaji, uwe tohara wewe mwanzo, ndio uweze kusimamisha tohara ya vitu vingine. Lakini leo umeweka waziri au kuna waziri ambaye kaingia kwa njia, mimi nasema ya chori chori. Tokea lini ukaona uwakilishi ukaibiwa? Na uwakilishi ni jambo kama ulivyo, watu wakuchague uweze kuwaongoza, wana imani na wewe na wana fursa baada ya miaka 5 urudi tena waje wakupime, unawafaa uendelee, huwafai wakuweke pembeni. Sasa hili leo ukiliiba hili utabakisha nini tena? Maana huyu aliongia kwa njia hii leo, kesho ndio unamfanya waziri. Sasa utakwenda kumuuliza nani? Huyu waziri mwenyewe yule anayemchunga akimwambia, kwani wewe mzee uliingia vipi? Anayo tena macho kweli, hana haya mwingine. Lakini bwana, kuna mambo ukiambiwa nafsi inakusuta sana, lakini kweli bora sichomwe mengine, mwache tu anapokwenda. Lakini na anaingia katika madaraka kwa njia ya wizi, kwa njia ya ghiba, huyo hakusudii kuongoza. Tuambizane ukweli, haiwezekani mimi leo nije nilipahala nifanye ghiba, nifanye wizi, nitoe mpaka roho za watu, nihujumu watu. Hivi kweli niwe na nia kweli ya kuongoza watu? Hujatuambia kweli, wewe unataka upite mbele, una lako. Huwezi wewe ukawa kiongozi, wewe utakuwa umepiga vikumbo ukapita mbele. Kuna tofauti ya kuwa kiongozi na kuwa mbele. Umepiga kikumbo ukatoka kule, kanyaka, piga, sijipanda juu ya kichwa, unakimbilia huku, una lako. Kiongozi hawi hivyo, haiwezekani. Sasa kama tunataka kuendelea, tuondoe hawa wanaopita mbele. Lazima tuweke viongozi wa kweli, na hawa ndio watakaoweza kusimamisha utawala na nchi ikaenda mbele, kwa sababu mtu kama kaingia kwa njia ya haki, basi atasimamia haki. Hawezekani alikuwa akaingia kwa njia ya dhulma akataka mwingine asimamishe haki wakati yeye mwenyewe haamini katika haki. Haiwezekani. Ukitaka kuwa Muislamu lazima kwanza utangulize shahada. Sasa wewe unasema hujatanguliza shahada, utuaminishe kama wewe ni Muislamu, na Uislamu utanguliza shahada. Sasa hayo ndio, na haya si ya kusema, hata ukinyamaza kimya ndio yapo. Sisi baba yetu alikuwa anamsema akituhusia, jamani, yeye msije mkatafuta ugomvi na mlevi. Ushamuona mtu kashapinduka hapo, unajua huyu anuka gongo, akwenda ukamwita mlevi, anaweza akaja mwilini. Huyu baada mkeshalewa yuko chini anageragara, huyu ni mlevi tu, hata usipomwita mlevi. Lakini mlevi bwana, shida yake kumwambia mlevi. Lakini sisi tunasema madamu umelewa, umegaragara, umeataka, tutakuita mlevi. Kama hutaki tukuite mlevi, acha hii kazi hii, uiache. Hii amali mlevi iache.
Lakini sisi tukikuona sasa na
Tuambile, tuambile.
kwa hivyo tunachokisema ni hicho kwamba bila uwajibikaji hakuna kitakachokwenda. Mtakusanya lakini kwa pakacha yatavuja. Sasa haya ndiyo jamani tunayosema kwamba katika haya hatuna haya wala hatutoona vibaya wala hatutokuwa na wasiwasi kuyasimamia haya mpaka yasimame, kwa sababu yana faida kwetu sisi na kwa wenzetu na kwa kila mtu na kwa nchi yetu. Leo tumekuwa maskini, dhalili, dhaifu, si pahala petu tulipo. Sisi si wakuwa mbali, sisi si wa kushindwa na Seychelles, si wa kushindwa na Mauritius. Sisi tumeijenga Omani mfano wake, ndio ukweli. Sisi leo si wa kushindwa na Singapore. Hawa ni wajuzi juzi. Leo tunarudi mpaka tunalinganishwa na mkoa, tunarudishwa kwenye ligi ya Minazini, sisi kwenye Premier ya kidunia. Leo tumewekwa sawa na sisi tumeshushwa daraja mpaka tunacheza ligi ya Minazini, haina refa, haina linesman. Mguu supu. Sasa huko siko kwetu. Tukitaka kutoka huko, njia yake tusimamishe nchi iendeshwe kistaarabu. Lakini leo tumekuwa ndio kwa sababu wenzetu wengine mtu yuko tayari akuue. Nilikuwa naambiwa la si mfano mzuri kusema ukweli, lakini naambia wenzetu wengine wana akhlaki ya paka shume. Mnamjua paka shume au waitwa juu? Ndio huyo. Sasa paka shume utasikia kawa na watoto, sisi tunapenda kawa na watoto wake, si ndio? Bwana hawali. Hawali. Hata siku moja anawaua. Kisha akawaweka kule, kama ni watano, ni sita, ni watatu, wakata roho, akaenda akaweka pengine. Na ukiona kama ameliwa na kitu chingine, lakini sio paka. Si paka shume. Ye huwa anataka kitu kidogo tu bwana. Mnakijua? Basi mtanisamehe. Utaka kidogo tu, utaka yule mama surufu tu apate uraibu wake kidogo, lakini katoa roho ya watoto wale wote, hakujali bwana. Na ndio maana kila anachokitafuta naye hana raha nacho, na tunaona wenzetu kila anachokitafuta hana raha, akitoka wale wenzake ndio muendamo. Na paka shume si ndio hivyo hivyo? Utasikia wewe mama na mimi, utasikia kishindo, hamlali mtaani. Kwa sababu msingi wa kila alichokitafuta ni dhulma. Kwa hivyo na sisi tunachosema ni hicho kwamba tukiwa na hilo basi tutakuwa na utawala bora, kila mtu atawajibika, kila mtu atatendewa haki yake. Una leo una mahakama gani? Mahakama ambayo haiwezi kumtendea mtu haki. Lakini umetafuta mtu ukasema huyu ana uwezo kutokupa mwadilifu, ukamchagua jaji. Kwa sababu mwenyewe mchaguzi si mwadilifu, utakuwaje na jaji mwadilifu? Jaji mwadilifu atawekwa na mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu, kwamba huyu na atakalofanya akimdhulumu mtu, hili linakuja kwenye akaunti yangu na nitakwenda kulikuta huko mbele ya Mwenyezi Mungu, nitaulizwa uchunga hapa umenishinda, na mengi na mengineyo. Kwa hivyo hatuko kwenye safari hii sisi kutafuta kumdhulumu mtu. Tunatafuta, unayatafuta ni haya. Kuna mtu aliokuwa haya hayataki.
Kuna mtu katika hao upande mwingine alikuwa hataki kwamba atendewe haki, hajamkuta tu. Sisi wengine tumekaa huko kufanya kazi private, huyo huyo kwa upande mwingine akifikwa anakujia na kulilia machozi, yeshamfika. Kwa hivyo hakuna aliokuwa hataki. Kwa sisi hiyo ndio safari yetu. Tunaposema safari iendelee, iendelee kweli kweli, na tujikaze kweli kweli kwamba hii safari tuendelee, tushikamane nayo mpaka inshallah tutafika.